Okay, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali wapendwa, mmeamka salama? Kwanza tuseme takbira tatu. Takbir, Allahu akbar! Takbir, Allahu akbar! Takbir, Allahu akbar! Mashallah, leo ni siku yetu njema, siku ya Idil Haji. Tunaelekea kuswali, tumeshamaliza kujiandaa, saa hizi tunaelekea kwenda kuswali Masjidi Al-Huda. Karibuni nyote, tukutane huko msikitini wapenzi. Leo ni siku yetu ya kusherekea. Tunapotoka hapa nyumbani, lazima kama jinsi mashehe wetu wamesema, ukitoka nyumbani hakikisha umeoga, hakikisha umepaka mafuta mazuri ya kunukia, hakikisha ume dress up good well, umevaa vizuri. Hakikisha wewe na mume wako mko smart, kwa sababu ni siku yetu tukufu. Leo ni siku ya kusacrifice, yani leo ni siku ya kichinjo, kuchinja. Leo ni siku ya kuchinja kondoo. Leo watu wasione tunaenda kuswali wakajua hao watu wanaenda kuswali vitu gani. Yeah. Ni Nabii Ibrahim wakati alizeeka bila hata mtoto kupata hata mtoto mmoja, akaweka nadhiri, akamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba unipatie mtoto, na huyo mtoto ambaye utakayenipatia, huyo mtoto ambaye utakayenipa nitamtoaga sadaka kwa ajili yako. Yeah. Ikapita miaka, Mwenyezi Mungu akampatia mke wake ujauzito. Njoo anakwambia usikate kitumaini kama uko hai, kama unamwamini Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawezi akakuacha. Tuzidi tu kumuomba Mwenyezi Mungu, ambaye hana atapata, na aliyekuwa na wadogo Mwenyezi Mungu atakuzidishia, na ule aliyokuwa na wengi hivyo hivyo. Yote ni mapenzi ya Mungu. Akitaka wengine Mwenyezi Mungu atamzidishia. Sasa wakati Nabii Ibrahim mke wake alipata ujauzito, miaka imeshaenda, lakini yeye anakumbuka nadhiri, ahadi ambayo aliyemwachia Mwenyezi Mungu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, gisi alimwambia Mwenyezi Mungu, hakipataga mtoto atamtoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa alipata mtoto, mtoto akaenda anakuwa. Baada ya miaka kadhaa mtoto ameshakuwa, ikabidi Mwenyezi Mungu akamkumbusha. Kama sikusahau, mwenyewe alikumbuka ama Mwenyezi Mungu alimkumbusha. Yeah. Baada ya kukumbushwa wala baada ya kukumbuka, ikabidi akaona niko na huyu huyu mtoto umoja, nikimtoa mtoto umoja niende nikamtoe tena sadaka nimchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kweli mali yangu mimi nakuwa mtu mzima, mke wangu mtu mzima, nani atanirisi? Lakini akasema sintojali, ahadi nilimwekea Mungu ni hiyo hiyo, lazima niitimize ahadi nilimwekea Mwenyezi Mungu. Akasema, akaenda akamwambia mwanaye kwanza, akamwambia mimi nataka kwenda nikuchinje, nikutoe ahadi nilimwambiaga Mwenyezi Mungu, nilimpatia Mwenyezi Mungu, nikipataga mtoto wowote nitamchinja nimtoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa mwanangu, unaona tufanye aje? Mtoto wakati aliposikia hivyo akamwambia, baba, lazima utimize amri ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia, sasa mimi nahofia wakati nitaenda kukuchinja mama yako unaona atanielewa aje? Ni mtoto akamwambia baba yake mtoto akakubalia baba yake aende amchinje. Baada ya kwenda kumchinja, basi ikabidi wakaenda mlimani huko ambapo Nabii Ibrahim ameenda kumchinjia mwanaye huko mlimani. Baada ya kufika huko, hii ni story ndogo tu ya hii Idi ambayo nazungumzia. Baada ya kwenda kufika huko, ikabidi mtoto akamwambia baba yake, baba, Kwa kusema unichinje vizuri, chukua kitambaa unifunge kwenye macho ili nisikuone. Wakati utakapokuwa nanichinja, macho yako na yangu yakitizamana, utasikia uchungu, utashindwa kunichinja. Na uchukue kitambaa kingine nifunge miguuni na mikono, ili wakati unanichinja nisitapetape, unichinje tu moja kwa moja na histori ikuwe imeishia hapo. Haya, mtu kijana baba yake akafanya hivyo, baba akamfunga miguu, mikono, akamtia hapo mahali anataka kumchinja. Sasa atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu. Baada mtoto yuko hapo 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 hapo, wakati anachukua kisu anataka kumchinja mwanaye, anachukua kisu hichi anataka kumchinja mwanaye, pale pale Mwenyezi Mungu akamtuma malaika na kondoo. Ndio sababu kwa hii Idi sisi Waislamu tunachinja kondoo. Sio kuchinja kwa kusakrifasi kwa ajili ya kitu chochote, tunasakrifasi kwa ajili ya Mungu mmoja aliyetuumba sisi wote binadamu, aliyeumba ardhi na mbingu. Ndio maana tunachinja kondoo. Malaika na kondoo. Mwenyezi Mungu, huyo malaika alipomfikia hapo, mwangaza ukatokea na kondoo ikatokea. Ikabidi Nabii Ibrahimu akashtuka, akapita na muita, akapita namwambia Mwenyezi Mungu amenituma na hii kondoo, pahali pa kumchinja mwanao chinja kondoo, usimchinji tena mwanao. Ndugu zangu wapenzi, ni hayo tu madogo ndio nilikuwa nataka niwafahamishe kwa sikukuu yetu ya leo ya Idil Haji. Tunaenda kuswali, lakini baada ya kuswali tunaelekea, tukitoka kuswali tutaenda kutafuta kitu chochote chakula. Tukitoka huko afu mambo mengi tunarudi nyumbani, mambo mengine yataendelea. Na leo lazima tuchinje. Muislamu wowote mwenye uwezo lazima achinje, na kama uwezo ukachinja hapa mahali upo huko, hata na wandugu famili nani Afrika, uko na wandugu Afrika, unaweza ukatuma hiyo dola yako, kama ni 150, kama ni 2, unasema mnichinjie kwa ajili ya Mungu, mtoe sadaka. Yaani hii ni ya kutoa sadaka, unachinja, watu wanakula nyama kama vile ya kwetu Idil Haji. Sijui mambo ya dini nyingi zaidi, lakini hii ndogo ambayo najua, nasema acha niwafikishie wapenzi wangu hii usubuhi, na mimi naelekea kwenda kuswali laidi ya saba Sunday huko juu msikiti wa Alhuda. Msikose kupeleka watoto, kutakuwa michezo, kutakuwa chakula, kutakuwa vitu vingi jamani. Na we kama unajisikia kama mzazi unapeleka mtoto, usiende tu mikono wazi kwa kusema wandugu zetu wa Arabu wataandaa. Hata na wewe unaweza hata ukanyanyua boksi ya maji ukapeleka hapo, na wewe tena unapata swawabu ukajumuika na wengine. Haimaanishi kama juu ni Waarabu ndio wameandaa ndio usipeleki kitu. Unaweza ukapiga mandazi, unaweza ukapiga half cake, unaweza ukapiga sambusa ama chapati, na wewe unapeleka hapo. Haya ndio nimetaka kuwakumbusha. Allahu Akbar. Alhamdu walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukrata wa asila. Sallallahu alaihi wasallam. Sada, let's go.
Mm-hmm. I'm gonna go outside.
Chukua nani?
Huh.
Kama ni umbrella, mvua inanyesha. Idi ni baraka, mvua imenyesha. Yetu. Oh, katoto kamependeza.
Mshuke, mshuke.
Tasali raka ya kwanza today. Okay. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yes, if we know the wisdom behind such of working
Channel you're done. When we find this channel, you're done.
that will the rights of the workers and the active worker.
Really? Tumemaliza kuswali Idi, tunaenda nyumbani. Watu wametoka kusali, watu wamemaliza kusali, lakini leo tulikuwa wadogo kabisa. Papa Sada na Wasudani wake. Ay, Sada ameshatangulia. Msikiti wetu ni huyu, kama jinsi mnavyoona ni mkubwa, lakini watu watasali mara tatu. Kuna wenye watasali tumesali sala ya kwanza, kuna wenye watasali sala ya pili na ya tatu. Ya huku chini ni ku basement, tumesalia juu.
Sada, nipige picha basi na mke wangu. Chukua. Njoo, weka vitu chini. Shiribinwa. Oh.
Stay still. Ma.
Just keep snapping, Maya.
Stay still.
Yeah, keep snapping, please.
Another pose.
Okay.
Nitizame. Nitizame huku. Yes, go away, go. Go away.
Another one. Another one. Oh, I'm sorry.
How many take of myself?
I only took like 3. Because I didn't want to take a picture of myself.
Nilikuwa naambia tumeshafika.
Uchinje. Yeah. Nahitaji maji. Idi mubaraka, Idi mubaraka kwa familia yote ya Waislamu ulimwenguni. Nawatakia kila la heri na baraka kwa siku yetu hii ya leo.